Silaha.
There's a public discussion underway at the Mathare Social Justice Center on election violence, the recent events in Homa Bay and prevention of gender-based violence ahead of the 2027 general election. The discussion is examining lessons from Homa Bay and what needs to change to prevent election-related gender-based violence.
Eneo ambalo in 2007 kila mtu tunajua hiyo historia, ndio ilikuwa baadhi ya mtaa ambao ulikuwa affected sana na post election violence ya 2007 wakati wanaume wawili walipopigana wote wakitaka presidency, na sisi wanawake na watoto wetu ndio tuliumia, na ndio maana tuko hapa siku ya leo kwa sababu kwanza tunasema sauti zetu lazima zisikike, sababu ukiangalia 2007 na wenzangu na hata wamama wameongelelea leo katika hii kikao tumekuwa, hiyo violence ilifanyika, wamama na watoto ndio walibeba mzigo uliokuwa mkubwa. Tuliona wasichana na wengi walikuwa raped, na hata mpaka wa leo kuna wale watoto walizaliwa kwa sababu ya zile rape na defilement zilizofanyika huo mwaka. Na sisi tunahofia sana wakati tunaona especially serikali ikitumia watoto wetu na kuwapatia pesa na wanakuwa branded kama goons, sababu serikali imeshindwa kupatia vijana wa hii nchi kazi ambayo ni kazi dignified. Wameona the shortcut ambayo ni ya kutumia ni kuwapatia pesa waende kuharibu mikutano za wengine. Na hii ni kitu moja tunahofia kama akina mama, sababu sisi ndio tunaoumia. Wakati hao vijana bao ni pia watoto.